Jina langu naitwa Tito Josia Nombo, ni kaimu mkurugenzi idara ya ukuzaji biashara kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. TanTrade ilianzishwa kwa sheria namba 4 ya mwaka 2009 kama taasisi iliyokasimiwa majukumu ya ukuzaji biashara. Na tunapozungumzia ukuzaji biashara tunazungumzia kuhusu shughuli zote za uendeshaji na usimamizi wa biashara. Kwa hiyo TanTrade ina majukumu mbalimbali ambayo inatekeleza katika tasnia yake ya usimamizi wa biashara nchini. Moja ya majukumu makubwa ni kwa ajili ya utafutaji wa masoko ya bidhaa mbalimbali kutoka katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Lakini pia sisi huwa tunajengea uwezo wa wafanyabiashara kutoka katika sekta, kutoka katika makundi ya wafanyabiashara wakubwa, wakati pamoja na wafanyabiashara wadogo. Vile vile tunahusika na swala la kukusanya, lakini kukusanya, kuchakata pamoja na kusambaza taarifa za biashara za ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo katika utekelezaji wa majukumu haya tunayo matukio ya ukuzaji biashara mbalimbali ambayo tunasimamia, na moja ya matukio haya ni usimamizi wa maonyesho ya biashara ambayo yamegawanyika katika makundi makuu matatu. Yapo maonyesho ya kidunia ambayo tunafahamu wengi maarufu kama Expo au Exposition, lakini pia mfano kuna yale maonyesho ya Dubai ambayo yalifanyika mwaka 2020 ambayo yalifanyika 2021, lakini pia tuna Expo Osaka ambayo yatafanyika mwakani kuanzia mwezi wa 4. Kwa hiyo pia tunayo maonyesho ya kimataifa, na miongoni mwa maonyesho ya kimataifa ni maonyesho ya maarufu kama Sabasaba, lakini yanajulikana kama maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam, Dar es Salaam International Trade Fair, ambayo kwa mwaka huu yalikuwa ni maonyesho ya 48, na maonyesho haya yanafanyika kila mwaka katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Lakini pia sisi ni wasimamizi na wadhibiti wa maonesho mengine ya kisekta. Tunafahamu kuna maonesho mengi ya kisekta ambayo miongoni mwa hayo maonesho ni haya maonesho ya TIMEXPO ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 26 mwezi huu Septemba na yataisha tarehe 2 Oktoba. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sisi ndio wasimamizi na waratibu lakini pia waandaaji wa maonesho haya kwa kushirikiana na ndugu zetu wa CTI. Kwa hiyo maonesho haya ya TIMEXPO ni maonesho ambayo yameandaliwa kwa pamoja kwa ushirikiano wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade kwa kushirikiana na CTI. Na maandalizi mbalimbali yanaendelea katika kufanikisha maonesho haya. Usajili wa washiriki unaendelea kama ambavyo mkurugenzi wa CTI alieleza, ni kwamba maendeleo ni mazuri, lakini pia maandalizi ya uwanja pamoja na maeneo ya kufanyia maonesho yanaendelea pia kwa kasi kubwa. Lakini pia tufahamu kwamba uwanja wa Sabasaba ni uwanja mkubwa na una facility zote ambazo zinafaa kwa ajili ya maonesho ya kimataifa, na ndio maana maonesho haya safari hii yanafanyika katika uwanja huu. Tunazo kumbi za kutosha ambazo tunazitumia kwa ajili ya maonesho, lakini pia kwa ajili ya shughuli na mikutano mbalimbali. Lakini pia tuna miundombinu ya barabara mizuri ambayo inawezesha wadau mbalimbali washiriki kutoka nje na ndani ya nchi kuweza kushiriki. Kadhalika tuna miundombinu mizuri ya